Tizian.
Tizian anasema Ndegwa, Kizi anasema the reason why Kizi hakuna gifter mwingine ana giftingi kwa team Tizi ana giftingi watu, it is because Tizian anasemanga ati sisi ni watu wabaya kwa magifta.
Also, and I can provide Mwiti kidogo, I can
Hivyo ndo anaandika hapo.
Okay. No, the same thing.
Nani ameandika hapo Mwiti?
Let me tell you let me tell you something.
Haya ni Kizi plus one, sijui ametoa wapi namba yangu.
Ndegwa, subiri kidogo, kuna chai hapo.
Yeah.
Aya, let me tell you something.
Mwiti, soma hiyo message inasema,
Aha.
Haya ana
ngoja tusome hiyo message, ni muhimu sana. Na hapo nimegundua kitu kingine. Kizi anatumia hawa vijana kama therapy. Akishatuma gift anataka kwenda wambembeleze huko nani kwa WhatsApp masaa 24. Anyway, Mwiti soma message inasema
Ni after
Haya, Kizi amesema, anasema ati the reason why he nini, like someone from Tizian's team doesn't give people, it is because Tizian anasemanga ati sisi ni watu wabaya tunatukana nanga ati situfai kugiftiwa. That is what Kizi is writing up.
Hata ina make sense.
Aya.
Hata ukisoma ina make sense.
Haya.
Aya, now.
Yeah, so mimi I don't know guys. I don't know what the problem with Kizi. Na amesema kwa hospitali ata evidence yake ataleta kesho later.
Okay, no problem, no problem. Now, I want to finish, then mini drop nilale.
Yeah.
So this is it.
Yeah.
Let me tell you something, T. The things I also heard about you from her zilikuwa mingi, but for me, I wouldn't judge you on those. I wouldn't judge at no point. Actually, at some point, I told Maria that there's a time we were talking with Maria and I was telling her, we need to talk. We need to talk. Because there's no way I'm going to hate someone because of what whoever said. But Udem, Kizi, to some extent, I can say very confidently, she's very commanding. Ni mtu, she used to tell me like if you are talking, we need to talk at least for 4 hours in a day. I have 24 hours to myself.
Ai, hata si hata dakika 5 siwezi.
I cannot do that.
Ai, na mko na kazi ngumu. Mimi hata dakika 5 siwezi.
I cannot do that. And I cannot do that. One thing that made us not, and let me tell you something. Nitawaonyesha this sahi. Nitawaonyesha Mwiti, if you need evidence, I'll send you. I had to block her.
4 hours.
I had to, me was block wase, but I had to block her on all platforms.
Yeah.
Akani DM na three pseudos. I still blocked them. I unblocked her New Year pia.
Yeah. Eh.
Mwiti 4 hours.
Pia ukizi ako na maneno pia hata kama ni
Maneno iko.
This
Then
ukizi ako na maneno pia nyingi.
new year, this new year. So alikuwa na double deal.
Eh, ukizi ako na maneno pia yeye.
So ukiangalia Mwiti ukiangalia
Hayuko sawa.
Alafu alituma mkakosana, amjakosana new year, nyinyi wawili mumeishi kukosana.
Eh.
Kwa hivyo mlianza kitambo and by November alikuwa anakopesha Tizian and by New Year alikuwa na Queen Box.
mimi na Tizian, let me tell, and Tizian can confirm. Tizian can confirm.
Huyu dem na ako na nyege pia yeye sana. Tuambiane ukweli pia.
So by
Tizian can confirm.
Na hata kama alikuliwa, hata ukweli ana deserve hata kabisa.
November, ona, no, Tizian, Ndegwa, ona Ndegwa.
Uh-huh.
Make me understand, Ndegwa, you and Tizian, for as long as I remember, by November, December, you guys were already parting ways.
Uh-huh. Uh-huh.
And Tizian alikuwa anakopewa pesa November.
Yes.
Na wewe ulikuwanga una block ukiDMiwa New Year. So mlikuwanga mnagongwa wawili.
Githaiga, a clarification, a clarification.
Eh,
Niliblock nani kitambo sana when I was still new, when I was still somehow new on TikTok.
yes.
Because there's some things I wouldn't take. I had an idea that TikTok is where someone comes and gifts you anaenda. But the point you're sending me things and telling me to send you things back.
Na Ndegwa uliambia Kizi ati utamwanika. Uliambia Kizi utamwanika asipokutumia pesa, utaanika hiyo picha alikutumia.
Aya, now this is what happens. Now this is what happens. Kizi got to a point and now she was being manipulative. She wanted me to do everything as she says. Actually, I have evidence. She's the one who said, alikuwa anasema atakuja anianike nini nini.
Yeah.
Tizian, I think you can remember, there's a time you had an official match. I literally was begging her to come to your match because I was telling her, I don't have an issue with you. I don't have an issue with you. But she was telling me, yo, if I'm supporting you, I'm supporting you alone, whatever, whatever.
Ako na kisirani pia huyo Kizi. Kisirani ako nayo.
So that idea of if she's supporting someone, she's supporting that person alone, that is hers. Because she was like, if I'm supporting you, I don't want to go where you don't want me to. But I was telling her constantly, I don't have a problem with Tizian. I don't have a problem with Tizian. Tizian came before me. But hey, guys, Githaiga, I want you to confirm something for me.
Huyo ni kahaba, huyo sio gift.
Aya, Githaiga, I want you to confirm.
Wewe Githaiga, usitukane gifter wewe. Wewe Githaiga, be wise.
Githaiga, I want you to confirm
We nyamaza,
Bana, saa ingine
something for me, please.
listen.
Mwiti,
tunapitiaga mengi sana. Saa ingine tunapitiaga mengi.
Listen and don't judge. Maybe we're the next in line.
Hawa ni vijana wanawekwa hapa saa 8 wanakuwa manipulative.
But Mwiti, umesikia
Hii ndio shida
Maybe when the next in line.
Mwiti?
Na unajua Githaiga wewe unaweza muonyesha.
tunapitiaga. Ah.
Hapana Mwiti.
Mwiti, Mwiti,
Akikutumia ile appropriate
Mimi
Mwiti,
unamuonyesha.
angekuja kwangu at least mimi ni maraya. Hawa ni vijana
Si ndio?
Mwiti,
watoto. Hawa ni wadogo
Kuna kitu
Mwiti, I want you to confirm.
wadogo wadogo.
Nani, Mwiti?
They target the wrong audience.
Mwiti, hata kama evidence italetwa. Wait, wait Mwiti.
Mwiti kidogo. I want you to confirm Githaiga.
Ndegwa, Ndegwa, wait kidogo. One second, one second. Mwiti, hata kama evidence zitaletwa, angalia Tizian na Ndegwa walikuwa hawaongei, but ukiangalia stori zao zinafanana.
Yeah.
Unaona stori zao ambacho kiplani, so inaonekana, thank you.
Kiplani. Zinafanana kiplani. Ndio maana nakwambia Tizi hayuko sawa pia yeye.
So inaonekana Kizi ana matatizo, so ni yule mtu ambaye atakuja hapa akugifti akupigie masaa 4 ulipie ile gift ambayo umepewa.
Yeah. Yeah, anataka attention. Ana fall in love.
Attention. Sema cha kumuuliza Ndegwa sasa hivi ni kuhusu hizo picha za uchi alipewa.
Sasa ndio nasema huyo ni maraya
Hizo picha za uchi Ndegwa,
kwa sababu anatuma picha za uchi.
hizo picha za uchi
Hebu tumieni kwa Mwiti hizo evidence zote.
I deleted it immediately.
Yeah, tutumiwe. Kizi amesema anakuja, nini evidence yake pia yeye.
Tuma kwa Mwiti evidence, evidence.
sawa.
Hata yeye atatuma evidence yake.
Sawa.
Yeah, anatuma evidence yake
No
Ndio tuweze
kidogo.
problem.
kuanalyze hiyo chai scan.
Okay, Ndegwa tuko hapa.
Tujue nani anabuy rap.
Sawa. Ndegwa, tunakuuliza hizo picha za uchi ulitumiwa? Na kama ulitumiwa, kwa nini inasemekana kwamba uliwahi kumthreat kwamba akutumie 1000 na vitu vingine?
No.
Hem, chukua mic.
She will come here. She will come here. She will confirm. This is what happened. This guy called Iano, she was telling me they had a siwezi turn on camera sahi.
But Kizi Boscan, Kizi hakusema hivyo. Kizi hakusema ati nani alikuwa amtumia 1000.
Ni maneno ya Tizi.
Ni Tizian alisema hivyo.
No, nataka yes. Sasa
She never, I never, she will confirm. I never asked her for 1,000.
No, Kizi did not say ati Ndegwa alikuwa anataka $1000.
sio Kizi, Ndegwa. Sio nani, sio Kizi amesema, ni maneno ambayo inasemekana Kizi alimwambia Tizian na Tizian ndo ametuletea hiyo chai direct.
Yeah.
So we ukweli wako ni upi kabla evidence hazijakuja? Chukua mic.
Okay. Okay, thank you, Boscan. Now this is what happens, and I still have those screenshots. When I told Kizi I cannot do that, she was manipulative. She was telling me, "Oh, I'll come and expose you, whatever, whatever." And I was actually very stressed. Juu sikuwa nataka kujipata na scandal. So she was telling me, if I don't want to be exposed, nini.
Yeah.
She was telling me she will talk to people, she will expose me, whatever, whatever. Whatever I think amefanyia Tizian sahi ndo alikuwa ananithreaten atanifanyia. But I got to a point and I told myself, even if it means to be exposed, na ni maintain my dignity, I expose.
Okay. Okay. Ndegwa, what was she exposing?
Akanyamaza.
Ndegwa, what was she exposing?
Basically, there's a time when she was coming. Now, acha niwape hii story almost yote.
Yeah.
I told you there's a guy called Iano. That is the guy she had been dating, and she was telling me how much alikuwa amemtumia over $3,000 in 2 months, anamtumia gift and whatever and whatever.
Yeah.
Mimi ndo nimeingia TikTok, kumbe huku mnatumiaga $3,000 in a month.
No, Ndegwa, pia wewe tuambie ukweli. Mlinyonga na Kizi.
You guys ati?
Mlinyonga na Kizi.
Funguka, mlinyonga.
Never, never.
Tuambie ukweli.
Hapana, Mwiti hakuniambia kona nudes za huyu, aliniambia
And that is,
Yeah.
yeye ndo alikuwa anatumianga Ndegwa to make Ndegwa happy.
and she sent me once.
And then kumbe Ndegwa was storing them. So ati Ndegwa kaanza kummanipulate, if you don't send me $1,000 I'll post them.
Yeah.
But sidhani hakuniambia anything about Ndegwa's nudes.
Oh. She has them.
Okay, na Ndegwa nikuulize unafanya No, wait, wait, wait.
Acheni Ndegwa amalize. Kuna kakitu Ndegwa anataka kumaliza.
Ngoja nimalize
Githaiga.
We want to know what Ndegwa was afraid of.
bana. Ai.
Why was she threatening?
Githaiga, Githaiga, one minute, one minute. Ndegwa, unafanya nini? Okay, kama uko na manipulate Ndegwa, what are you doing with her nudes until now?
Actually, God knows, and I can swear with my life, I don't have the nudes, and I didn't have the nudes more than 2 minutes after ametuma.
Yeah. Yeah.
When I saw whatever alikuwa ametuma, and then she told me like, you know what, if we can be together, if you're together, you know, we should be nini, but your distance is a factor, so you have to send back, you have to reciprocate the energy.
Yeah.
And I was like, you know what, this is something I will never do for anything.
Yeah.
Yeah.
And I told her I'm not going to send any.
Actually, Mwiti, that's the truth. Huyu dem, she wants to control.
Yeah.
If she gives you, she wants you to answer to her. I also told you, mimi I'm not active
Okay.
Hapo Githaiga.
on WhatsApp. Mimi naingianga hivi napata 100 missed calls and I can't call back. And then anaona maybe ni rude.
She wants you to talk all the time on the phone. She ati sijui Dhomi hajaniletea hizo upuzi za sijui nitumie nini, but mimi ni calls.
Yeah.
Kila saa ananiambia, oh, ati sijui pick my calls, why don't you call back?
Mimi
Me, I don't want to talk to you.
nauliza.
Yeah.
Unajua yeye alienda kwa watu maybe guys they have the right to of refusing. Wengine wetu tunauliza tungekuwa na hiyo opportunity tungepita naro. Lakini that's okay. That's okay. These two are wanatumiwa pisha, wanatoa, wanatupa. That's fine. Mimi nataka kuuliza Ndegwa.
Yeah.
There was this time alikuanga anakuambia atakuja kukuexpose, atakuja kukuanika and you are very very afraid. What were you afraid of? She had nothing on you.
No.
Ni nini ulikuwanga unaogopa atakuja kukuanika?
Okay. Okay.
Mm.
Why was she in a position to threaten you? Na ulikuwanga unaogopa. Why did you say that you feared a lot kuanikwa
Okay.
Na wewe ndio umetumiwa kinembe na sio wewe umemtumia.
TikTok? Unaogopa nini?
Kuna kitu gani wewe ulimtumia?
Eh, na kinembe ni yake, si yako.
Yes.
Mm.
Chukua mic, Ndegwa.
Sawa sawa, mko sawa sasa naweza jibu?
Yes.
Yeah.
Okay, first of all, mimi the point ya kukuwa na kinembe, I only told her, you know what, if you want us to go that way, tutaenda, but the point ya kukuwa na kinembe ya mtu hata si kitu ya kuexpose, that is not something to be proud that you have. But kuna hii issue, si nimewambia alikuwa anatuma pesa. When she started talking to me, alikuwa ananiambia she will be sending me $1,000 per month.
Haya. Another thing, umesikia Ndegwa, did you ask for the money or she was sending?
No, she was telling me.
Exactly. Hata mimi Mwiti, mimi sikuwa naitisha.
We, Tizian, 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 your money, tulimaliza Tizian.
Ongoja Tizian, ongoja, ongoja Tizian, Ongoja.
Let us hear from the co-husband.
Ongoja. You cannot grill each other.
Let us hear from the co-beneficiary.
Ongoja.
Aya.
Yeah.
So she was telling me,
Co-beneficiary 1000 per month dollars kitabu ya
1,000 per month.
she was also telling me, you know, she knows I have a business ya kuuza curtain.
Yeah.
So she was telling me, you know what, I'm going to help you even further your business, nikuongezee pesa uexpand biashara yako. It sounds good.
Mm-hmm.
As a Kikuyu, it sounds good to me.
Yeah, it sounds good.
It sounds good to me. So I was like, okay, if sometimes if I have to talk to you for 10 minutes na utafanya hivyo, I don't have a problem with it.
Yeah. Yeah.
But now it came to a point, niko job,
Yeah.
Yeah.
ananipigia, nakosa kuchukua, it's a problem.
Yeah.
Nimekuja kwa nyumba nafaa kuingia live, Githaiga venye tunapigia nanga tunafaa kuingia live.
Yeah.
I should go live, ananipigia ananiambia, you know what? Instead nipigie simu tuongee for 4 hours. I don't have mimi sina story ya kuongelesha mtu 4 hours.
Yeah. No, Ndegwa, bado hujajibu Githaiga.
Ni kuna ngiri 100.
Haya, now nani alinitumiaga?
Eh, hata mimi sijajibiwa, sijapata.
Hujajibu Githaiga bado.
Aya, ndo hiyo, ndo hiyo.
What ni nini yako nayo yako yenye you are fearing about?
Here comes the answer. Here comes the answer.
Kuogopesha.
The only thing that I was fearing that Kizzy will have exposed me with, and she will come and confirm. I think in the first week of our communication, she sent me. I told her I was having an issue, and I happened to tell her because we were talking. Akanitumia $500.
Ah, hiyo tu hata si nudes.
Hiyo ndio sio kwamba umemtumia makende.
Ah.
She will confirm
Mera.
Sasa hiyo ndio inakufanya unatetemeka hivi, unaogopa.
$500.
Guys.
Nani Boscan understanding?
Ndegwa, in total umebenefit gapi kulingana na hata ile ngiri 100? How much have you gotten in total from that relationship?
$500 peke yake. $500 peke yake. Tulikosana kama mwezi ijaisha anitumia $1,000. Nilisikia vibaya.
Oh, mwezi ilikuwa ishe kwanza.
Tulikuwa naambia ni per month.
So now hapa sasa nimeelewa kitu Mwiti.
Yeah.
Hizi alituma kinembe. Umesikia Mwiti? Mwiti umesikia?
Boscan sema. Yeah.
Kizi alituma kinembe kwa Ndegwa kumfurahisha.
Yeah.
Ndivyo alivyotuma pesa kwa nani, kwa Tizian kutafuta mapenzi, lakini mapenzi Tizian alikuwa hana mapenzi na yeye.
Kwa Tizian kutafuta mapenzi. Yeah, but Boscan, remember this is only one.
Ah.